On the beach.
Maisha sijajua yananoga lini, ukizingatia na kazi yenyewe anayofanya inanichosha akili kweli, lakini inabidi tu nipambane, huenda Mungu ndo kapanga niwe hivi. Hapo sikati tamaa.
Mimi kukuacha wewe, nitaanzaje mimi kukuacha wewe, nitaanzaje mimi kukuacha wewe, nitaanzaje mimi.
Ubavu wa moyo wangu, wewe ubavu, umetoka kwangu, wewe ubavu, ubavu wa moyo wangu, wewe ubavu, umetoka kwangu.
Safi tu.
Blood on the beach.
Tunakumbuka kipindi kile nilikwambia kwamba kuna mtoto sana ananichanganya akili yangu. Pia akapita hapa akaenda hivi. Kwa kweli ananichanganya sana.
Yangu maisha haya aisee.
Hatari kaka.
Hivi kwani jamaa wangu iweje mjomba? Yaani tangu kufikia stage ya kuokota makopo hivi.
Yaani jamaa langu yani ni story ndefu sana.
Ila sikia sasa yule dada si yule mama na unavyomuona yaani mtoto mwenyewe ni mzuri sana, kama kabisa sawa.
Eh.
Sio kwamba labda kama
Sema nini kaka?
utampata ndio utampata. Wao wapo tu wasichana, wala hamna shida yoyote.
Sawa. Sawa najua wapo lakini shida moyo unajua tena ukishapenda.
Sawa, najua basi jikaze. Yaani bado una maisha ya chini sana.
Sema sasa nitafanyaje? Huenda Mungu ndo akanipa hiyo kazi ya kuokota makopo mimi.
Sasa je, lakini kwamba hata kiasi kumi unacho, kwa sababu unakuta huna maisha yote, alafu nampenda mtoto akishua yule, kama mtoto yule ni mzuri sana sana, namuelewa, yaani ni mkali sana. Sema sasa wewe maisha yako bado
Kwa kaka unanishaurije sasa kaka?
tafuta kwanza maisha, yaani hamna kingine.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba unanishauri kwanza nitafute maisha, nikishajipata tayari ndio nimfuatilie.
Ndio mfuatilie.
Na hilo ni jambo.
Na hiyo iko sawa sana, kwa sababu huwezi.
Lakini sijua moyo kaka.
Sawa, shida nini? Sawa, yaani moyo sio shida.
Eh.
Nakwambia hivi, tafuta kwanza maisha bro. Utakalia moyo kitu gani? Yaani sawa, ni moyo wako ndio umempenda, ila sasa huna maisha blaza, utafanyaje? Unaona? Haya, sawa. Yule mtoto yule ni mtoto wa tajiri, alafu ni mtoto mzuri sana. Isitoshe, huna hela yoyote, utampa nini unafikiri? Utamlisha nini? Eh?
Basi kwa kweli na huo ni ushauri mzuri sana unanipatia. Ngoja nikazane nikaze, kama nikipata vinoti nampata, lakini naogopa wadau.
Eh, we kaza.
Kwa mtoto mzuri kabisa wewe mwenyewe unamcheki.
Jamaa.
Haina noma.
Basi mimi ngoja niende nyumbani kwanza.
Haina noma, tutawasiliana kwenye phone.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Lakini huenda wewe ushauri ukawa mzuri. Maana kizingatia sina pesa wala nini. Sawa. Ngoja niende nami nipambane.
Wa mwanetu vipi?
Nipisha basi Vipi?
Hebu acha usenge babu.
Hebu nipishe.
Nitakuchana.
Unichane kwenye
Una. Wasikia? Ukati. Lala. Lala. Kweli maana mshikaji
Tizo touches, baby.
Hapa nitaomoka kesho asubuhi.
Maisha yangu yatapita lini? Mbona kila siku mimi nimekuwa kunyanyasika tu kwa hii dunia? Hali yangu ndio hivyo unavyoiona, ngumu kweli, hata sijui nitapika nini. Na pesa jana niliyopata angalau kidogo, nimenunua varuu angalau nipoze, maana ukizingatia maisha yangu yote ya ajabu sana, hata sijui leo nitapika nini.
Tizo touches, baby.
Sielewi hata kidogo. Bajeti hayangu kila kitu hamna. Kama maisha yataisha.
Purchase your tracks today.
Sana. Mwenyezi Mungu asante. Asante sana Mwenyezi Mungu. Nakushukuru sana kwa kunipa pesa. Nilikuwa nalia sana kuhusu swala la pesa, lakini umenibariki, angalau nimepata pesa nyingi sana. Nakushukuru sana Mwenyezi Mungu. Haya yote ya kwangu kweli? Au unaona vibaya kwa kuwa umaskini umenizidia?
Tizo touches, baby.
Sasa hapa kuna yule aliyeniambia nisichanganye. Yule aliyeniambia kwamba nikipata pesa wanawake watanipenda. Hapa ni kuficha, maana majirani sio wazuri. Ngoja kwanza.
Huh?
Yenyewe dogo kweli.
Huh?
Hapa waweza akajua, si wanajua mimi maskini. Hapo itakuwa ni mwendo wa kubadilisha nguo sasa. Mambo ya kuvaa tena hizi nitakuwa ni kutembea tu hivi. Lakini hawapo majirani. Majirani sio hapa. Hapa niende kwa yule rafiki yangu aliyonishauri kwanza. Nikipata pesa wanawake atanipenda.